يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، tukiendelea kuangazia na kuelezea yanayohusu yaumul mawqif, yaumul mahshar, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha jambo hili kwa uzito mkubwa zaidi katika Qur'ani tukufu, akituambia na kutukumbusha kwamba sisi sote wana Adam tutafufuliwa na tutaletwa pamoja yaum al-qiyama, wakati wa kuhesabiwa. Allahu jalla fi ulah akamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam fi al-Qur'an al-Majid, awaambie watu wote kwa jumla wanaoamini Qur'ani na wasioamini, waliomfuata mtume na waliompinga, awaambie maneno yafuatayo: Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'un ila miqati yawmin ma'lum. Sema ya Muhammad kuwaambia, innal awwalina wal akhirin, hakika wale wa kwanza mwanzo walioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waliokuja mbele ambao wametutangulia sisi katika maumbile, wal akhirina, na wale waliokuja mwisho kina sisi na wale watakaotufuata ila qiyam saa, wote hawa la majmu'un, Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya limiqati yawmin ma'lum, katika miqat, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka maalum ya kuwakusanya wanadamu hawa wote, wa mwanzo wao na wa mwisho wao. Allah tabaraka wa ta'ala jalla wa ala kadhalika analisisitiza suala hili la kwamba wanadamu watakusanywa. Sisi tutakusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutaletwa pamoja siku ya kiyama. Hebu weka hiyo katika akili yako na katika fahamu zetu. Leo wanadamu wanaoishi katika ulimwengu huu juu ya dunia hii, ardhi hii ya Allah tabaraka wa taala, ni watu takriban bilioni 7 katika zama hizi ambazo tunazungumzia wakati huu. Bilioni 7 ni wakati huu sasa hivi. Hawa bilioni 7 peke yake, hebu sawirisha lao wote wataelekea pahala pamoja, wako juu ya uwanja mmoja, wanadamu wa bilioni 7. Sasa hawa wanadamu wa bilioni 7 ni wakati huu wa sasa, na wale waliotangulia na wale walioumbwa kabla tangu wakati wa Adam alayhi salam mpaka wale watakaokuja, hao ni wanadamu wangapi? Halafu uje kwa majini kadhalik, wote hawa watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Suala hili Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kulisisitiza na kuliwekea uzito ili mwanadamu asilichukulie mzaha na usahali. Akatuambia katika sura nyingine, ile tumeisoma mwanzo ni suratul Waqi'a. Sasa anatuambia Allah tabaraka wa taala katika sura nyingine, nayo ni suratu Maryam, in kullu man fi samawati wal ard illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. In kullu man fi samawati, hakika kila aliyoko mbinguni, wal ardh, Na kila aliyoko katika ardhi hii, illa ati arrahmani abda. Siku hiyo يوم القيامة watamjia Allah subhanahu wa ta'ala wote wakiwa ni watumwa. Kila mmoja siku hiyo atakuwa ni mtumwa, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vyeo vyetu tulikuwa navyo hapa duniani vyote vimepotea. Huyu alikuwa mfalme, yule alikuwa amir, huyu alikuwa waziri, yule alikuwa rais, huyu alikuwa governor, yule alikuwa fulani, na huyu alikuwa na ranki hii, yule alikuwa profesa, huyu daktari, wa halumma jarra. Lakini title ambayo sote tutasimama nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni abd. Kulluna abidur rahman, abidullah, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a dhuhurikum wama nara ma'akum shufa'a alladhina za'amtum annahum fikum shuraka, annahum fikum shufa'a au shuraka. هذا هو الموقف الرهيب المهيب المخوف الذي تقشعر منه الجلود وتتفطر له القلوب. الله سبحانه وتعالى anasema in kullu man fi samawati wal ard illa ati arrahmani abda laqad ahsahum. Amewahesabu wote, wako katika hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeweza kupenya, hakuna anayeweza kukimbia, hakuna anayeweza kujificha. Laqad ahsahum wa'addahum adda, na amewahesabu hisabu dhibiti kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala amewadhibiti katika hisabu. Wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda, na kila mmoja atamjia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Leo tuna timu zetu, leo tuna grupu zetu, leo tuna community, leo tuna hivi na tuna vile. Kuna wengine wana mabodyguard, wengine wanatembea na ma PA na mambo mengine kama haya. Yawm alqiyama in kullu man illa ati arrahmani wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda, kila mmoja atamjia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La zawj wala banin wala huras wala hashiya wala shay min hadha alqabil. Hakuna kitu. Ant wahidan faridan amama Allah tabaraka wa taala, sawfa yasaluk wa yuhasibuk. Nas'al Allah salama wal afia. Walam yughadir minhum ahada, hakuna atakayeweza kupenya katika hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kulluhum atihi yawm alqiyamati farda. Katika mawqif hii watu wanakusanywa kwa namna hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wala sio wana Adam peke yake. Hili lazima tulifahamu kwamba viumbe watakaokusanywa siku ya kiyama sio wana Adam na majini peke yao, watakusanywa hata wanyama يوم القيامة. Kila aliyoko mbinguni na ardhini Allah subhanahu wa ta'ala atamleta siku hiyo kwa ushahidi wa Qur'an. Rabbuna tabaraka wa ta'ala anasema, wama min dabbatin fil ard wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Ma min dabbatin fil ard, hakuna kiumbe yoyote anayetambaa juu ya ardhi hii, wala ta'irin, wala hakuna ndege, yatiru bijanahihi, anayeruka kwa mbawa zake mbili, illa umamun amthalukum, hizo ni umma alizoumba Allah subhanahu wa ta'ala kama mfano wenu. Ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha kitu katika lawhil mahfudh, kila kitu kimeandikwa. Thumma ila rabbihim yuhsharun, halafu hawa wote ambao Allah amewataja wote watakusanywa siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wanyama, naam, hata wanyama. Anasema Allah tabaraka wa taala fi surati at-Takwir, wa idha al-wuhushu hushirat. Na siku ya kiyama wanyama hawa wa mwitu na wengineo na wengineo wote watakusanywa siku ya kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na moja katika malengo makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kukusanya hata wanyama Ni kwa sababu ya qisas, kwa sababu ya uadilifu, kwa sababu ya kusimamisha qisas, kuleta qisas kati ya viumbe. Na qisas haitakuwa kati ya wanadamu peke yao, au kati ya wanadamu na majini, au kati ya majini peke yao, bali hata viumbe hawa ambao ni ajma, hawana akili, hawazungumzi lugha ambayo sisi tuielewa, Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya vile vile. Wa idhal wuhushu hushirat. Sababu yake ni Allah subhanahu wa ta'ala ataka kufanya uadilifu. Viumbe vingine, wanyama kadhalika pia na wao waligotana gotana, wanyama na wao waligotana gotana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi alladhi akhrajahu Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, wanakusanywa viumbe kwa nini? Anasema hatta yuqada min ash-shati al-jalha lishati al-jalha min ash-shati al-qarna. Hata wanyama wanaletwa pamoja siku ya kiyama ili hata mbuzi ambaye alikuwa ana pembe, yule aliyemdunga na kumpiga mwenzie ambaye alikuwa hana pembe, siku ya kiyama achukue pembe Allah subhanahu wa ta'ala ampe yule mbuzi aliyekuwa kipara hana pembe, na yeye amlipize. Qisas baina albahaim inafanywa kabla ya qisas ya wanadamu. Hikma yake na sababu, tunapewa sisi message, tunapewa sisi risala, tunaiona ile mawqif haya anayafanya Allah subhanahu wa ta'ala, tukishuhudia, tukiona, ili na sisi tukae tayari. Ikiwa mbuzi amefanywa qisas, ikiwa ng'ombe amefanywa qisas, ikiwa ndege wamefanywa qisas, sasa wewe mwanadamu utakimbia wapi na haki ya mwenzio? Utakimbia wapi? Ayuha al-insan, ayuha al-maghrur, ayuha adh-dhalim, ayuha al-kha'in, aina tahrub, aina tafir fi hadha al-yawm al-azim? Utakimbia wapi? La mafar. Baada hii qisas ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atoe amri, awaambie hawa wanyama wote kunu turaba, kuweni mchanga. Pale wakishageuka mchanga, ndipo yule kafiri na yeye atatamani angalau na yeye angekuwa mchanga, kadhalik angekuwa kama wale wanyama. Wayaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Siku hii ayuha al-ikhwa, tunaendelea katika silsila ya kueleza ahwal, hali za wanadamu namna zitakavyokuwa siku ya kiyama. Tuna hali za watu aina mbili. Hali ya yule aliyekuwa akitoa sadaqa fi hadhihi dunya, kana yatasaddaq, kana yunfiqu min malihi, kana yunfiqu mimma ataahu Allah min fadlihi, alikuwa anatoa katika wujuhi alkhair, anatoa katika mambo ya bir wa ta'at. Hadha kaifa yakunu haluhu yawm alqiyamah? يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه أحمد في المسند وصححه ابن خزيمة من حديث عقبة ابن عامر رضي الله عنه وأرضاه، قال المصطفى عليه الصلاة والسلام: كل امرئ تحت ظل صدقته يوم القيامة. Kila mtu siku ya kiyama atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake aliyoitoa katika ardhi hii. Kila sadaka uliyoitoa juu ya ardhi hii, يوم القيامة utaona kivuli chake. Kivuli siku ambayo kutakuwa kila mwanadamu atahitajia kivuli kwa sababu ya mvuke wa jua tulioeleza katika hadithi za khutba iliyopita kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataliteremsha lile jua miqdara mil, kama fi hadith al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu alladhi rawahu Muslim. Jua linachoma na wanadamu watakuwa wanaturuzikwa na majasho makubwa ya kila aina, si jasho hili letu la kawaida. Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi al-Miqdad anaelezea hilo jasho, anasema jasho hilo litakuwa bimiqdari al-amal, kila mtu jasho lake litakuwa kwa kadiri ya amali yake. Miqdaru al-amal au miqdaru al-araq yakunu bihasabi miqdari al-a'mal. Faminhum man yakunu ila ka'bayhi, wengine watakuwa jasho lao linawafikia katika Jicho la miguu kule chini, kwenye mundi wa miguu kule chini, kwenye wayo wa miguu pale kwenye visigino. Faminhum man yakunu ila ka'bay, wengine jasho lao litafika kwenye visigino vya miguu. Wa minhum man yakunu ila rukbatay, na wengine majasho yao yatafika katika magoti. Wa minhum man yakunu ila haqwai, na wengine majasho yao yatafika katika vitovu. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljaman, na wengine majasho yao yatawafinika paka katika midomo, yatawazamisha kabisa. Wa ashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila fi, Mtume alayhi salatu wasalam akaishiria mpaka kwenye mdomo wake. Hakadha yakunu al-araqu yawm al-qiyama kama akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio siku ambayo mwanadamu atatafuta kivuli kiko wapi. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia wale mutasaddiqin, kila mmoja yakunu tahta dhilli sadaqatihi yawm al-qiyama, na wengine kivuli chao kitakuwa ni kile kivuli alichokieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Abi Hurairah, sab'a yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, katika baadhi ya riwayat tahta dhilli arshi ar-Rahman. Qala sallallahu alayhi wasallam, mmoja wao, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, na yule mtu ambaye alitoa sadaqa katika ardhi hii, sadaqa, sadaqat wan nafaqat, fa akhfaha, kaificha. Hii ni daraja nyingine. Hii ni daraja ya kuonesha ile sadaqa ilitolewa namna gani. Sadaqa ilitolewa kwa ikhlas, sadaqa ilitolewa bitibi nafs, sadaqa ilitolewa vile alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Qawlun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Hii ndio sadaqa inataka Allah subhanahu wa ta'ala, fa akhfaha, kaificha. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniya. Hakadha takunu sadaqat. Hawa watakuwa tahta dhilli arsh ar-rahman. Sio ile sadaqa inatolewa bilman, kwa kujisifu. Kama si mimi yule angekuwa iko wapi? Kama mimi sikumpa au sikumsaidia leo angekuwa iko wapi yule? Au natangaza kwamba yule ni mimi ndiye ninayemwangalilia mambo yake. Madha tarju min Allah bihadha alman? Madha turidu min Allah min athawab bihadhihi sura min as-sadaqat? Unahitajia nini kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Au unataraji kitu gani ikiwa sadaka zinatolewa kwa namna hii, au zinatolewa kwa udhia, bil adha, bil manni wal adha, kwa udhia. Mtu afunge line kuanzia asubuhi, yuko katika queue, katika mstari, amesimama chini ya jua au chini ya mvua, ili jioni baada ya masaa 4 au 5 au 7 amesimama, umpe shilingi 200. In lam yakun hadha adha fama huwa? Fama huwa al-adha idhan? Kama udhia si huu, basi udhia ni upi? Kuna udhia wa kila aina, udhia wa maneno, udhia wa vitendo, na udhia wa kukejeli na mambo mengine kama haya. Sadaka kama hizi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nazo. Kaa nazo mwenyewe zikutajirishe, uje nazo يوم القيامه kama akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hakadha halu al-mutasaddiq. Kinyume chake ni bakhil. Kaifa yakunu haluhu يوم القيامه? Al-bakhil, wama adraka ma al-bakhil. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه الترمذي وغيره من حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أحد لا يؤدي زكاة ماله، hakuna yoyote ambaye hatoi zaka ya mali yake, yoyote ambaye hataki kutoa katika mali aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii mali ni mali ya Allah. Almal malu Allah wa inma ja'ala an-nasa mustakhlifina fihi. Almalu maluhu.
Anta wakil fi hadha almal, wewe ni wakili wa Allah subhanahu wa ta'ala katika mali hii, sio yako. Wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni katika mali ya Allah, sio yenu, katika mali ya Allah aliyowapeni nyinyi. Falmal malullah, inma nahnu mustakhlifina fihi wa nus'al yawm alqiyamah an istikhlafina ala hadha almal. Kwa hivyo yule bakhil alladhi la yuaddi zakata malihi, asema alayhi salatu wasalam, ma min ahadin la yuaddi zakata malihi illa muthila lahu yawm alqiyamati shuja'an aqra. Yoyote ambaye hatoi zaka ya mali yake, hali yake siku ya kiyama ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ile mali yake aliyoifanyia ubakhili, ile mali yake aliyoizuia hataki kuitoa, Allah subhanahu wa ta'ala ataisawirisha ile mali yake iwe ni nyoka aqra, aliye na kichwa cheupe. Al-aqra min al-insan ma la sha'ra lahu fi ra'sihi, wal-aqra min al-hayat man kana ra'suhu abyad min shiddati as-sum. Wanazuoni wa hadith wanasema aqra katika wanadamu ni mtu ambaye kichwa chake ni kipara, hakimei nywele, huyo aitwa aqra katika wanadamu. Aqra katika nyoka ni nyoka aliye na kichwa cheupe kimejaa sumu kwenye kichwa chake, huyo anaitwa shujaa. Aqra يوم القيامه ndio itakuwa mali yako. Thumma qara an-nabi, qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, baada ya hapo asema hatta yutawiqa bihi unuqa, yule mnyama nyoka ambaye ni aqra يوم القيامه kazi yake ni kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyo ndio mali يوم القيامه atakuja kuwa ni mali yako. Hadha shujaa al-aqra yakunu hadha huwa maluk يوم القيامه. Asema alayhi salatu wasalam hatta yutawiqa bihi unuqa, mpaka aje amzunguke katika koo yake yule ambaye hii ni mali yake, aje akae kwenye koo yake amzunguke, aifinike ile koo yake kama vile nyoka python au nyoka mwingine vile anavyokaa katika mwili wa mwanadamu au mwili wa kiumbe chochote ambacho ataka kukimaliza au kukila, anamzunguka, vile ndivyo atakavyozunguka yule nyoka ambaye ni mali yako. Thumma qaraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam misdaqahu min kitabillah, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma ushahidi wa maneno haya katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Madha qala rabbuna tabaraka wa ta'ala? Asema Rabbuna azza wa jalla kuhusu hawa ambao wameizuia ile mali wakafanya ubakhili, in yutawaquna bihi yawm alqiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kama fi surati Ali Imran, hawa watu siku ya kiyama mali hii itakuja kuwazunguka katika koo yao. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kuwa mali hii haitakuwa ni khairi kwao kama wanavyodhani wao, haitakuwa ni khairi kwao kuizuia hii mali kama wanavyodhani baadhi ya watu. Yawm alqiyama hadha almal yatahawwalu au yumathalu bihadha almal shuja'an aqra kama akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Bukhari au katika riwaya ya Bukhari, yakulu nabii sallallahu alayhi wasallam, hii mali ambayo ni kanz anayoizuia mwanadamu akishakuwa shuja'an aqra yafirru minhu sahibu. Hadhi riwayatu al-Bukhari. Yule mwenye ile mali akishamuona yule nyoka atamkimbia, atamkimbia yule nyoka. Akimkimbia yule nyoka fayatlubu, yule nyoka atamfukuza, atamwambia ana kanzuk, ana maluk, mimi ni kanz yako, mimi ni ile mali yako ambayo ulikuwa ukiiweka, sasa wakimbia wapi? Aina tahrub, aina tafir, ana maluk, ana kanzuk. Na ilhali Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah tabaraka wa taala ndani ya Quran wa nabii sallallahu alayhi wasallam fi al-ahadith al-kathira al-mutadhafira amemuhimiza mwanadamu muislam afanye bidii katika wujuhul khair. Fursa ulikuwa nayo, nafasi ulikuwa nayo. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibn adam inqata'a 'amaluhu illa min thalatha: sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu.
Akhrajahu Muslim min hadith Abi Hurairah. Nafasi kama hizi fursa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwekea Muislamu hata baada ya kufa, sio katika uhai wake peke yake, hata baada ya kufa. Kuna sadaka, kuna a'mal ambazo wewe ukiwa kaburini akaunti yako bado inaendelea, kinyume na akaunti za waja wengine ambao wakimalizika wakiondoka katika ulimwengu huu na akaunti zao zimefungwa, zimekwisha. Lakini kuna wengine ambao wanajua thamani na uzito wa siku hii, hadha al-yawm al-azim, wanatengeneza hesabu yao kwa siku hiyo. Kwa hivyo hesabu yake anaiweka inakuwa jari, inakuwa ni current account, inaendelea. Hisab jari ma Allah tabaraka wa taala, account ambayo haisimami inaendelea na Allah tabaraka wa taala. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadithin akhar alladhi akhrajahu Ibn Majah biisnad hasan, يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: لا يلحق المؤمن من عمله وحسناته، أو إن مما يلحق المؤمن، في رواية إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته. Miongoni mwa mambo yanayomfikia Muislamu katika amali zake nzuri na katika mambo mazuri ya hasanat anayoyafanya baada ya kufa kwake ni mambo gani? Qala nabii sallallahu alayhi wasallam: ilman allamahu au wa nashara. Ni elimu ambayo ameisomesha, elimu ambayo ameitangaza, elimu aliyoieneza. Hii ni katika a'mal alhasanat as-salihat ambazo zitakuwa bado zinaendelea hata baada mauti almuslim. Inna mimma yalhaqu almu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: ilman nasharahu, ilman allamahu wa nasharahu, au waladan salihan taraka, au mtoto mwema mzuri amemwacha nyuma yake. Walad salih, kif tahsun ala walad salih? Mtoto mzuri mwema humpati hivi hivi. Kuna kazi lazima ufanye. Kazi inaitwa tarbia alhasana, at-tarbiya as-saliha. Umfanyie mtoto ndipo mtoto awe waladun salih. Huyo mtoto akiwa waladun salih ndio anayekuombea dua. Dua yake ndio ile hisabu ambayo bado itakuwa inaendelea. Au mushafan waratha, au msahafu ambao atakuwa ameurithisha. Au masjidan bana, au msikiti ameujenga, thawabu yake bado inaendelea. Au baitan libni sabili bana, au nyumba ya watu wanaopita njiani waliokatiziwa katika njia, abna'u sabil, watu wanaopita njiani, wahitaji wanapita katika wakiwa safarini au katika msafara wao, wanahitajia pahala pa kukaa makazi, pana nyumba imejengwa mahsus ya wasafiri na wasaidia. Hii ni wakf, hii ni wujuhil khair, inawasaidia waislamu. Nyumba ya wakfu unajenga min a'zami wujuhil khair. Nyumba yoyote ya wakfu, nyumba ya abna'u sabil, nyumba ya wakfu ya kuendeleza msikiti, nyumba ya wakfu ya kuendeleza madrasa, nyumba ya wakfu ya mambo ya khairi, kul hadhi wujuhil khair bayanaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Au baitan libni sabili bana, au nahran ajra, au mtu ambao ameutengeneza unapita watu wanafaidi na maji, au kisima amekitengeneza amekichimba watu wanafaidika na maji. Au akhraja au sadaqatan akhrajaha min mali fi sihhatihi wa hayatihi, au sadaqa ambayo ameitoa katika mali yake wakati bado akiwa hai na wakati bado akiwa ni mzima ana siha, ameitoa sadaqa ile liwajhi Allah tabaraka wa taala. Hizi ni katika wujuhi alkhair ambazo zitakwenda kumsaidia mwanadamu muislamu يوم القيامه, يوم المحشر, يوم لا ينفع مال ولا بنون illa man ata Allah biqalbin salim. As'al Allah tabaraka wa taala bimannihi wa fadlihi an yaj'alana mimman yusari'u fil khairat wa an yaj'alana mimman yunfiqu fi wujuhil khair, innahu sami'un mujib. Alhamdulillahi alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. أيها المسلمون، هكذا حال المتصدق وحال البخيل. Mutasaddiq ndio huyu tumemwona akitueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yake.
Yakunu tahta dhilli sadaqatihi yawm al-qiyamah, wengine wako chini ya dhilli arsh ar-rahman yawm al-qiyamah. Amma al-bakhil al-shahih, yule aliyezuia mali, hali yake ni kama hii alivyoeleza bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-khiyar laka ayuha al-muslim, khiyari ni yako wewe ayuha al-muslim, ayuha al-insan, kuangalia kuchagua hali gani unataka kwenda kufufuliwa nayo siku ya kiyama. Unahitajia hali gani katika hizi hali mbili? Hali ya kufufuliwa kwamba uko chini ya kivuli cha Allah subhanahu, au hali ya kwamba mali ulioibana, mali ulioizuia, hukuwapa muhtajin, hukuwapa wanaotaka, wanaohitaji, hukuwapa, hukuitoa katika wujuhil khair, katika wujuhi, na zimejaa wujuhil bir, zimejaa kila aina ziko, na maskini wako wengi wamejaa. Maskini si mpaka yule anayekuja kukuambia au anayekuja kukuambia kwamba yeye ana shida, sio huyo peke yake. Lilladhina alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Kuna wengine wana tahaffuf, hawaulizi mali ya watu, hawatafuti mali ya watu, hawatafuti misaada. Afif, huyu naye kadhalika ni muhtaji. Kwa hivyo ni wajibu wako wewe kuangalia, ayuha insan, Allah subhanahu wa ta'ala alikupa mali hii, wewe ni mustakhlaf, wewe ni wakil, mas'ul يوم القيامه. La sivyo tumemekwambia kaa tayari mali hii ikutafute siku ya kiyama akiwa ni nyoka shujaa aqra. Ushahidi ndani ya hadith uko, ushahidi ndani ya Qur'ani uko. Allah subhanahu wa ta'ala kabainisha katika surati Ali Imran, alladhina yabkhaluna la yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum. Wasidhani wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa katika fadhila yake kwamba yale aliyowapa ni khairi kwao, sio khairi, hiyo ni shari. Bal huwa sharrun lahum. Thumma qala Allah tabaraka wa ta'ala sayutawquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Ndio ile aliyoifasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa yule nyoka. Kumalizia ayuha ikhwa, hali za watu bado zinaendelea, lakini wa mwisho ambaye tunamzungumza tukifunga khutba hii ya leo ni hali ya yule ambaye atakuja siku ya kiyama atafufuliwa akiwa ni mwandazimu. Miongoni mwa zile hali ya siku ya kiyama za kutisha, zile ahwal, zile hali tofauti tofauti ambazo wanadamu watafufuliwa nazo. Kuna wanadamu wengine watafufuliwa wanda wazimu, kama mtu aliyepagawa anafufuliwa kutoka kwenye kaburi lake, kaannahu majnun bihi mas min ash-shaytan. Man huwa hadha ar-rajul? Man hadha al-insan? Akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-sadiq al-masduq. قال في الحديث الذي أخرجه مسلم من حديث أبي مالك الأشجعي قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: من أكل الربا، anayekula riba, bu'itha yawm al-qiyama, anafufuliwa siku ya kiyama, majnunan, mwanda wazimu, yatakhabbat, kama mtu aliyepagawa. Fi riwaya, katika riwaya nyingine, majnunan, mwanda wazimu, yukhnaq, kama mtu anayenyongwa. Hakadha yakunu halu akili riba, hivi ndivyo itakuwa hali ya anayekula riba. Arriba ayuha almuslimun haramahu Allah tabaraka wa taala min fawqi sab'i samawat, wa ahalla Allah al-bay'a wa harrama ar-riba, faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Lakini kuna waislamu ambao hawajali, la yubalun, ya'khudhu min hadha wa dhak wala yubali hadha ad-dirham min aina ata, amin halalin hu amin riban hu au la, la yubali. Fawailak thumma wailak min hadha al-hal yawm al-qiyamah, hakadha yuhsharu akil riba. Wala si yeye peke yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam kaeleza katika hadith alladhi akhrajahu Muslim min hadith Abi Huraira qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la'ana Allahu akila riba. Waliolaaniwa katika riba ni watu aina nne: akila riba, mwenye kuila, Wa muakkilahu, na mwenye kuitoa ile riba, wa shahidaihi, na mwenye kushuhudia riba pande zote mbili, wa katiba, na mwenye kuiandika. Qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam hum sawaun, hawa wanne wote ni sawa katika madhambi. Anayeandika riba sawa anayekula, anayeshuhudia riba sawa anayekula, anayetoa riba sawa anayekula, kulluhum sawa. Message Mtume sallallahu alayhi wasallam kaieleza tangu enzi hizo hadi leo. Swali, Waislamu wako wapi na mafundisho haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Sio wao wanaoamiliana na riba, sio wao wanaochukua riba billaili wa nahar, na sio wao ambao yuharibuna Allah tabaraka wa taala alanan jaharan min ghairi mubala, wanaotangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulih min ghairi mubala. Hadha yakunu, hakadha yakunu hal akil riba. Nas'al Allah السلامة والعافية. هذا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.